Na kukaribisha katika kipindi maalumu cha Nini Corona, kipindi kinachokupa nafasi wewe unayetufuatilia popote pale ulipo kuweza kutuuliza swali lolote linalohusiana na ugonjwa wa korona, na kupitia kipindi hiki wataalamu mbalimbali wa afya wanakupatia majibu sahihi kutokana na kile ambacho umetuuliza. Kukuendeshea kipindi hiki, jina langu ni Sofia Mgaza, na katika lugha ya alama yuko Jonathan Livingstone, na mtaalamu wetu siku ya leo ni Morris Mbunde. Huyu ni mhadhiri msaidizi kutoka MUHAS, na kusihi sana uweze kuambatana nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, na karibu sana. Karibu sana Bwana Mbunde.
Asante sana.
Na nimefurahi kwa mara nyingine tena tuko pamoja katika kipindi hiki cha Nini Corona.
Nami nimefurahi kuja tena.
Basi sawa, moja kwa moja tuanze kuangalia maswali ambayo umetutumia kupitia kipindi hiki cha Nini Corona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Na tuanze na swali kutoka kwa Nicholas Kashomo wa Mkuranga, Pwani. Anauliza, ningependa kujua kwa sisi wenye kazi za kuchomelea muda wote, sisi na joto na jasho, je, inasaidia kujikinga na virusi vya korona au ni kujifukiza kama kawaida?
Asante sana Nicholas. Kazi unayoifanya ya kuchomelea, kama unaifanya hiyo kazi, haiwezi kukukinga na ugonjwa wa korona. Kwa sababu mfumo wa joto unaoingia kwenye mwili wako ni tofauti na ule ambao tunauelezea. Tunajua wanaofanya kazi za kuchomelea kuna wakati ambao anahitaji kujikinga na yeye mwenyewe kwa ile joto, kwa sababu ile joto mara nyingi ni joto kali sana, tofauti na ile joto ambalo tunasema linatoka kwenye mvuke wa maji ambayo angalau unajua ni kiwango gani, lakini joto la kuchomelea kile chuma linatoa joto kali sana. Kwa hiyo kama ni kujifukiza, tumia tu hichi ambacho tunakisema kwamba hakikisha tu na maji yako, unaweka na majani yako, alafu jifukize kwa huo mfumo ambao ni sahihi. Huo mwingine hatuna taarifa zake. Kwa hiyo tunakushauri ufuate ule ambao tunautolea maelezo.
Na hata huku kujifukiza, anajifukiza tu akitaka au kuna wakati sahihi wa yeye kujifukiza?
Unaweza ukajifukiza kwa namna ya kujikinga. Kwa hiyo unaweza kurudi nyumbani, wengine najua sasa hivi imekuwa kama sehemu yao ya maisha, akirudi nyumbani anajifukiza basi anapumzika. Mwingine akirudi nyumbani labda anakunywa chai yenye tangawizi anapumzika. Kwa hiyo inaweza kuwa sehemu yako ya maisha, lakini kama unajihisi una hali fulani ya udhaifu wa mwili, unaweza ukatumia sasa kama tiba.
Asante sana. White kutoka Mpanda anauliza, wanasema mchanganyiko wa limao, tangawizi, vikichemshwa ukanywa vikiwa vya uvuguvugu huondoa kitambi. Je, hii ni kweli?
Labda niliseme kwa namna hii. Kwanza niliongelee tu labda ile la limao. Kwa sababu kwanza tunashauri kwamba kwanza kwa namna yote ambayo unataka kutumia limao inapendeza zaidi ukiwa yaani hujachemshia. Umeweka baada ya kuchemsha, kama ni tangawizi umetumia baadaye. Kwa hiyo nirekebishe hilo. Lakini la pili, inawezekana hakuna taarifa nyingi za kujiridhisha kwamba inaweza. Najua kwenye limao angalau kwamba kwenye tafiti zinasema kwamba inaweza kasaidia kupunguza kiwango cha mafuta kwa kuyeyusha mafuta. Kwa hiyo nilisema kwamba kwa taarifa tulizonazo hatuna taarifa za kutosha sana zinazothibitisha kwamba ukifanya hivyo moja kwa moja. Lakini najua tu kwa taarifa za awali kwa upande wa tafiti limao inaweza ikasaidia kupunguza kiwango cha mafuta mwilini.
Kwa hiyo na kukausha damu pia. Kuna wengine wanasema kwamba limao inakausha damu.
Mengine ni maneno ya watu, lakini tunachokisema ndio hicho kwamba kwa sababu tunajua limao, unaongelea limao ina kiwango kikubwa cha asidi. Kwa hiyo inawezekana mwingine anapotumia inaweza ikafanya vitu vingi mwilini, lakini hili ambalo nalisisitiza kwamba kama kwa sasa hivi kama unataka kutumia tu kwa namna ya kupunguza mwili, tungekuwa tuna uthibitisho wa ndani kwamba mtu amewahi kutumia moja kwa moja, lakini kwa taarifa tulizonazo sio moja kwa moja.
Kwa kipi ambacho unamshauri White ili kuondoa kitambi kwa ufupi tu kidogo, kwa sababu hizi njia alizosema hapa inaonekana hazisaidii sana?
Kuondoa kitambi, fanya mazoezi. Fanya mazoezi, zingatia ushauri wa wataalamu wa afya na hata mfumo wako wa vyakula, badilisha vyakula unavyokula. Vyakula vya mafuta vinakuongezea kitambi. Kwa hiyo punguza vyakula vya mafuta, kula vyakula ambavyo havina mafuta, na ukifanya mazoezi naamini mfumo wako wa maisha, kwa sababu kitambi ni matokeo ya staili yako ya maisha. Kwa hiyo kama staili yako ya maisha inakuruhusu wewe kula hovyo, kula sana bila kiwango, bila mfumo maalum, matokeo ndio hayo. Kwa hiyo badilisha mfumo wako wa chakula.
Aha, sawa.
White, hapana shaka umemwelewa vizuri kabisa Bwana Morris. Na sasa tuongee swali kutoka kwa Kezia Nelson wa Ujiji, Kigoma, anauliza kama kujifukiza kunatibu maradhi ya mfumo wa hewa, kwa nini watu wenye matatizo ya kupumua hawapaswi kujifukiza?
Asante. Sijajua kama amepata uhakika wapi kwamba watu wenye tatizo la kupumua, kwa sababu tunaposema corona ni tatizo la kupumua na ndio tunaoliongelea ile ile kwamba ujifukize. Kwa hiyo kwa maana ya kujifukiza, kwa sababu kujifukiza sehemu kubwa kuna kazi mbili tatu kutegemea na unachochanganya. Unapojifukiza unaruhusu yale mafuta yaingie kwenye mfumo wa hewa. Yakiingia kwenye mfumo wa hewa mara nyingi yanaenda kusaidia kwenye kupumua, lakini pia yanakusaidia kuimarisha kinga. Kwa hiyo hivi vyote vinafanya kazi kwa pamoja. Ambacho labda kama nimemuelewa, inawezekana anaongelea yale makundi ya watu ambao labda hana shida ya awali ambayo inapelekea asiweze kupumua vizuri. Kama una shida kama hiyo, kama una shida ya pumu, una shida ya pressure, hiyo tunashauri tu badilisha huu mfumo wa kujifukiza, kwamba uwe unakunywa tu maji ambayo yana hayo kitunguu saumu, mdalasini, pilipili manga na limao unaweza ukatumia. Lakini pia unaweza ukatafuna tu, ukatafuna kitunguu saumu na ukapata ahueni. Kwa hiyo alichokisema nadhani alikuwa analenga hayo makundi. Yeah.
Hivi kwa fupi kabisa kuna aina ngapi za kujifukiza?
Sisi tunasema aina tatu. Ya kwanza ile umetumia maji yaliyochemka ukajifunika mwili mzima, lakini ya pili umefunika sehemu ya mwili, ambayo umesema ya kwanza umechanganya tu, umechemsha maji yako alafu ukajifunika na umeweka majani yako, yale mafuta yakawa yanaingia kwenye mfumo wa njia ya hewa. Lakini ya pili umechanganya viungo tu ambayo sema ni viungo vya chai, tangawizi, nimeweka limao, nimeweka mdalasini, nimeweka pilipili manga, nimevichanganya kwa pamoja nikanywa kama chai.
Tangawizi.
Hiyo nayo tunasema umejifukiza, kwa sababu hivi vyote mwisho wa siku tu ni kwamba vinakusaidia kufungua njia ya hewa. Lakini njia nyingine nimetafuna, nimechukua kitunguu maji, kitunguu saumu na mara nyingi tunasema pilipili kichaa, unaweza ukatafuna lakini ukanywa na maji ya moto. Vyote hivyo vinakusaidia kitu hicho hicho Ehe.
Kimoja. Kwa hiyo kupiga nyungu sio kujifunika tu shuka na umechemsha majani yale mvuke kakuingia, ni pamoja na hivyo vitu viwili ulivyovitaja.
Vyote hivi viko kwenye mfumo, kwa sababu vyote vinalenga mfumo wa njia ya hewa. Sasa jina inawezekana ukaita kupiga nyungu, kwa sababu wakisema kupiga nyungu wengi wana picha ya ile nimepotea kabisa kwenye shuka. Lakini kuna njia nyingine ambayo unaweza ukafanya lakini ukapata matokeo yale yale. Kwa mfano tunajua kuna wengine anaweza asitumie sufuria lakini akachukua chupa ya chai yenye maji ya moto ambayo kuna mafuta ya mchai chai au majani ameweka mle kwenye chupa yake ya chai, akafunika sehemu ya uso tu badala ya mwili mzima, sehemu ya uso hapa akapafunika, akajiinamia pale, yale mafuta yatakuja tu moja kwa moja kwenye njia ya hewa.
Kwa hiyo kumbe hiyo inaruhusiwa hiyo.
Inaruhusiwa kabisa. Ehe, sio lazima uende nyumbani sasa uchukue sufuria la nyumbani sasa wasipike siku hiyo kwa sababu unajifukiza.
Aha, basi.
Unaweza kutumia njia hiyo, au wengine wana ile birika la chai lile, unaweza kutumia lile kwa namna yote, kwa sababu unachokilenga ni ule mvuke uweze kwenda kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo kama una chombo ambacho kinahakikisha kinaweza kudhibiti ule mvuke uende kwenye njia ya hewa, alafu unajifunika na shuka, bado unafanya kitu hicho hicho.
Asante sana. Sa Franki Sanyiwa anauliza, wataalamu wanasema kujifukiza hakusaidii kama kirusi cha korona kimeshaingia tayari kwenye mapafu. Je, ni dalili gani ambazo zinaonyesha kwamba tayari kirusi kimeshafika kwenye mapafu?
Kwanza niseme kwamba alichosema kujifukiza kuna kusaidia hatua zote, kwa sababu kama kirusi kimeingia kwenye mapafu, utakachokifanya hicho hicho cha kujifukiza kinasaidia kwenye mfumo, kwa sababu unapojifukiza unacholenga ni kufumua, kurekebisha au tuseme kusaidia wewe uweze kupumua vizuri njia ya hewa. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho kimeingia kwenye njia ya hewa kwa namna yote kinakusaidia, unapojifukiza unaenda kusema una clear ile pathway. Sasa pamoja na hayo, kujifukiza pia tunajua kuna njia nyingine kwamba inakusaidia kuimarisha kinga. Kwa hiyo kama mtu ana shida ya corona anaweza akajifukiza muda huo, lakini pia akaja labda akanywa hivyo viungo, mwisho wa siku unafanya hicho hicho. Kwa hiyo sio kweli kwamba kikienda kwenye mapafu ndio huwezi kujifukiza.
Aha.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hamna dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba tayari kirusi kimeshafika kwenye mapafu?
Katika hali ya kawaida kwa dalili za korona, unajua ukienda kwenye njia ya mapafu unaweza kupata shida kwenye kupumua. Hiyo ni dalili kuu sana, lakini pia kunajua kuna swala la damu kuganda. Ehe.
Aha.
Hizo ni dalili ambazo zimekuwa ni sana sana zimekuwa ndio dalili kuu kwamba mwingine anapata damu inaganda na ili mtu anapata shida ya kupumua mpaka anahitaji labda msaada wa mashine ya hospitali kwa ajili ya kumsaidia ambao wanaita ventilator. Ndio.
Aha, sawa. Na Laiti Nasoro wa Lushoto anauliza, ana maswali mawili. Swali lake la kwanza, je, kuna kiwango ambacho mmekiweka cha nyuzi joto ambacho kinatakiwa kuwa kwenye mchanganyiko wa kujifukiza?
Asante. Niseme maji ukiyachemsha, maji yanachemka, kwa Kiingereza sema boiling point ya maji ni 100 centigrade.
Centigrade.
Lakini maji, kinachotokea pale ni kwamba maji yanapochemka zile molekuli ambazo ziko kwenye maji zinabadilika, sawa, zinaenda kwenye hali ya mvuke ama sema ni vapor. Sasa wewe ni kama unachemsha sufuria lako kwa ajili ya kuweka labda kusonga ugali, unapoona maji yanaanza kama vile yanajisokota, yanaanza kutoka, yanatengeneza mvuke. Maana yake hicho kiwango yanatafsiri kwamba maji yale yamebadilika kwenda kwenye hali ya mvuke. Kwa hiyo yakifika kwenye hiyo hali, maana yake yanakaribia sentigredi 100. Unafaa kutumia kujifukiza. Kama unaweza, sijijua, inategemea na mazingira yako. Kama una mazingira ya kupata kipima joto au thermometer ile, unaweza kuweka kwenye maji utajua kwamba nani. Lakini kwa hali, kwa kuangalia tu kwa macho, unapoanza kuona mvuke unatoka kwa wingi kwenye maji, maana yake yamekaribia kwenye sentigredi 100. Kwenye hatua hiyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kujifukiza. Ndio.
Na vipi kwa wale ambao unakuta wametengeneza kama sauna hivi majumbani kwao, maeneo maalum kwamba tiwa mvuke afu wanaingia humo, huko nako ni kujifukiza?
Bado ni kujifukiza. Wao walichofanya ni kile kile ambacho sasa yeye amekitengenezea mfumo sasa, kwamba niingie kwenye kichumba nitoke nimejifukiza.
Aha.
Sasa nilichokuwa nakisema kwamba kwenye kujifukiza, kwenye swala la kuna kujifukiza kwa lengo la mwili mzima upate joto. Hiyo ndio ninaona imekuwa maarufu na watu wamekuwa wanaielezea sana. Lakini kwa maana ya corona, kwa maana ya mfumo wa kupumua, unalenga sana yale mafuta, ule mvuke upite kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo unapofanya hili tendo la kujifukiza unalenga hapo. Hili lingine unalenga mwili mzima, kwamba inawezekana mtu ana shida ya ngozi akajifukiza, mwingine labda ni uchovu tu akajifukiza mwili mzima, akitoka kweli anaona mabadiliko. Kwa sababu unapojifukiza kinachotokea ni kwamba mfumo wa damu unabadilisha mfumo wa damu, damu inaanza kuflow kuja kwenye sema tu, maana yake ile joto linaruhusu sasa damu iweze kuflow vizuri. Sasa tofauti na ile ambayo tunasema hii ya mfumo wa njia ya hewa kwamba yale mafuta tu yataingia kwenye njia ya hewa, mwisho wa siku utapata ahueni kwenye kupumua.
Aha.
Yeah.
Sasa swali la pili na Nailati alikuwa anauliza kwamba kama joto limezidi linaweza likawa na madhara gani? Maana tayari alikuwa ameuliza joto linatakiwa sasa la kiwango gani, umeshatoka kujibu. Sasa likizidi pale anauliza linaweza kuleta madhara gani katika mwili?
Kawaida joto likizidi kwenye mwili wako tunategemea kikubwa ni kuungua. Unaweza kupata madhara ya kuungua kwa sababu mwisho wa siku, lakini kama alijazidi hautapata hiyo shida. Lakini pia joto linaweza kuwa lisiwe kubwa sana, ila wewe jinsi ambavyo umelisogelea joto, kwamba labda mtu amelisogelea sufuria kwa kiwango ambacho yani ile joto linapiga moja kwa moja kwenye ngozi yake. Lakini kama umeinamia kwa umbali ambao unaruhusu ule mvuke upite, hauna shida.
Aha, sawa. Swali kutoka kwa Sikudhani wa Machimbo, Dar es Salaam. Je, nikiwa nimepewa dawa za hospitali za kutibu dalili za korona, naweza kujifukiza au kunywa dawa za tiba asili? Kama ndiyo, huo mchanganyiko wa dawa za hospitali na tiba asili hauwezi kukinzana?
Asante. Kwanza niseme kwa sababu tumesema hata dawa za hospitali zinatibu dalili. Unapojifukiza pia unaangalia dalili kwamba ni shida ya kupumua. Kwa hiyo hicho alichokisema haziingiliani kwamba zitakuletea madhara, kwa sababu vyote vinaongelea dalili. Hatuna mpaka sasa taarifa za uhakika kwamba mtu aliyejifukiza akashanganya na kitu fulani amepata shida, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo vinafanya kazi ni tofauti. Ndio.
Basi sawa. Nehemia wa Ruvuma swali lake ni kuna wataalamu wanasema kujifukiza Utumie unga wa mmea, hiyo unahitaji. Hiyo unayohitaji, yaani kwamba ukitaka kujifukiza utumie unga wa mimea ambayo unaihitaji, kwa sababu mimea inakuwa na kaboni ambayo ni hatari kwa afya. Je, hii ina ukweli wowote?
Ukijifukiza kwa kutumia unga, sijajua ni unga upi, lakini kwa ile mimea ambayo nilihitaji awali, kama nikisema mchaichai, nikasema mkalatusi, nikasema na kifumbasi, haya ni majani. Ukitengeneza unga wake, hii hatua ya kubadilisha majani yawe unga, tayari umepoteza mafuta.
Aha.
Kwa hiyo kama utalazimika kutengeneza hiyo, manake kwa namna yote utakuwa kama si kupoteza ni kuyapunguza kwa kiwango ambacho yatabaki kidogo sana. Labda kama una mfumo mzuri wa kuyabadilisha bila kupoteza, kwa sababu haya majani yana mafuta ambayo mafuta yakikutana na joto yanalazimika kutoka. Kwa hiyo mazingira yote ambayo utaweka, ndio maana hata ukianika juani unaweza ukashangaa mafuta yametoka. Unaona? Ukiangalia nadhani majumbani kwetu tumekuwa tumeona naweza kuanika mchaichai nyumbani, umeweka sehemu tu, mtu yote akipita anasikia harufu ya mchaichai, kwa sababu ukikutana tu na joto yale mafuta yanaanza kutoka. Ehe. Kwa hiyo tunashauri kama unatumia, tumia yakiwa fresh.
Mabichi. Aha.
Ehe, mabichi.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye kujifukiza unatakiwa ujifukize na majani yaliyo mabichi, sio yaliyokauka.
Hapana, yawe mabichi. Yakiwa mabichi, yakikauka, nilichosema yakikauka, yanavyozidi kukauka ndivyo ambavyo kiwango cha mafuta kinapungua. Kwa hiyo unaweza kujikuta yamekauka kabisa, unajikuta hakuna mafuta, unabaki tu na mvuke ule. Au kama yatakuwa yamebaki ni kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu na yenyewe haya mafuta yako ya aina nyingi kwenye haya majani. Kwa hiyo kuna ambaye yanatoka kwa haraka zaidi, kuna yanayotoka kwa kuchelewa. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo utaachia yakauke kwa mfumo ambao utaruhusu joto liingie kwenye haya majani, baada ya muda utakuta mafuta yamepungua sana.
Aha.
Ndio.
Sawa. Queen Nestori wa Mbezi Juu anauliza, kwa nchi kama Tanzania imeonekana kujifukiza ni tiba hasa. Ukiuliza watu asilimia kubwa watakujibu hivyo. Je, kwa nini tusifanye utafiti kwa watu waliopona kwa kujifukiza na wakatuambia walitumia nini ili tutumie tiba hiyo na kujua rasmi kwamba mti fulani ndio unatibu korona?
Asante Queen, niseme hili, utafiti una changamoto zake kwa sababu unahitaji kwenda hatua nyingi. Tunatamani tungefanya hivyo, na kama tutapata uhakika wa watu ambao watajitokeza na kusema kwa uwazi kwamba mimi niliumwa na kweli nilithibitika kwamba niliumwa corona, nikajifukiza nikapona, hao watatusaidia sana. Lakini inawezekana hapa katikati, inawezekana mwingine aliumwa mafua akasema ni corona, akajifukiza. Sasa kiutafiti huwezi kutoa hiyo taarifa kama ni sahihi. Lazima uwe na taarifa za awali kutoka kwenye kuugua, matumizi ya dawa mpaka kupona. Kwa hiyo kama tutapata watu kama hao, bahati mbaya ni kwamba inawezekana sehemu kubwa sana wengine waliumwa hawakwenda hospitali, walikaa nyumbani wakaanza tu kujitibia, wakaanza kujifukiza na mwisho wa siku wakapata nafuu. Kwa hiyo huna uhakika kama aliugua corona na kama alijitibia, alijifukiza kwa mimea ipi. Kwa hiyo kama kutakuwa na watu ambao watakuwa huru kusema ukweli bayana, kwanza alichokifanya mwanzo mpaka mwisho, na tukajiridhisha kweli alifanya hivyo, manake kile alichokitumia kinaweza kikafaa kwa ajili ya watu wengine. Ndio.
Na wewe kama mtaalamu unaona kuna haja ya kufanya utafiti huo ili kujua kwamba haswa mimea hii ndo imesaidia kutibu korona?
Tunatamani kufanya hivyo kama tutapata huo ushirikiano kwa wadau au wananchi ambao waliweza kufanya na wakapata uhakika. Maanake inabidi sasa tujiridhishe kwenye zile hatua za utafiti ambazo ni ndefu kidogo, mpaka ufike hatua ya kusema sasa hiki kinafaa kwa ajili ya wote. Ndio.
Sawa. Asha Saidi wa Magomeni anauliza, baadhi ya waliojifukiza wamepoteza hali ya kusikia harufu mbalimbali. Hii inatokana na nini? Swali hili linaulizwa tena kwa mara nyingine.
Nilijibu hivi kama nilivyojibu awali kwamba kupoteza kusikia, kupoteza harufu, kusikia harufu mara nyingi ni dalili zinazowatokea sana watu ambao wamepata shida ya ugonjwa wa corona. Kumekuwa na hizo taarifa, wengi wanasema ni baada ya kuugua anasema sisikii harufu tena. Kwa hiyo halina uhusiano na kujifukiza, lina uhusiano na ugonjwa wenyewe. Tunajua kabisa, na ninarudia kwamba mara nyingi wale ambao tumesikia wakisema, wale ambao hawakusikiliza mfumo mzuri wa kujifukiza wamekuja kupata shida ya macho, na ni kwa sababu wakati wanajifukiza halifungua macho, na ukifungua macho wakati unajifukiza, kinachotokea ni kwamba ile mimea ina mafuta, yale mafuta yakiingia kwenye macho yanaleta shida kwenye macho.
Kwa hiyo hiyo ndo ambayo tumeisikia watu wakiuliza na wakisema kwamba wamepata hii shida, lakini kwenye swala la kupumua tunajua ni wale ambao wamepata huo ugonjwa, hata kama hajajifukiza anaweza akamaliza amepona, au alikuwa anatumia dawa za hospitali lakini wakasema nimepoteza kwenye kusikia harufu au kunusa. Ehe.
Sawa. Regina Chelula wa Dodoma anauliza, ana maswali mawili. Swali lake la kwanza, kujifukiza idadi ya watu wengi kwa wakati mmoja haina madhara yoyote?
Naamini atakuwa anaongelea labda watu wamejifunika kwenye shuka moja.
Shuka moja.
Sasa nilisema kwamba kwa njia hiyo inaweza ikawezekana, inaweza ikafaa, lakini kama ingependeza zaidi ukafanya peke yako, ili kile kiwango cha mafuta kinachotoka kwenye ile mimea kikuingie wewe moja kwa moja. Mnapogawana hivi sasa, yawezekana kiwango cha mafuta yanayotoka yasiwe ya kutosha. Mnaweza mkaishia wengine kupata tu ile joto, lakini yale mafuta, kwa sababu yale mafuta unavyozidi kupanua duara, maanake unaruhusu mafuta yasambae zaidi, lakini unalenga mafuta yaende kwenye mfumo wa njia ya hewa. Sasa ukiwa peke yako, maanake utaweza kuyadhibiti ule mvuke uweze kuja moja kwa moja kwenye pua la kwako. Sasa kama wote mko watano sita mmelizunguka sufuria, maanake kinachokuja kikubwa kitakuwa ni joto, lakini haliwezi kwenda moja kwa moja kuweza kudhibiti ile joto au ule mvuke na yale mafuta yaweze kuja kwa mtu mmoja.
Hata kama ametumia sufuria kubwa, kwa sababu huwezi kudhibiti uelekeo wa mvuke.
Kama atatumia sufuria kubwa inawezekana, ila kama ni sufuria dogo, nilichosema hapo ni kwamba ni kiwango cha mafuta ambayo yatatoka pale. Kama mlitumia sufuria dogo na mkitumia sufuria kubwa inawezekana. Hehe.
Sawa. Swali lake la pili huwa anauliza kwamba kutumia chombo kimoja wakati wa kujifukiza haiwezi kusababisha kusambaa kwa ugonjwa kama mko watu wengi sasa.
Ndio maana nilisema kwamba kama inawezekana, kwa sababu kama unajihisi una dalili hauwezi kujifukiza na watu wengine, fanya mwenyewe, kwa sababu tunajua ukishasikia tuna dalili na tumeshauriwa sana ujitenge, ufanye mwenyewe. Lakini sasa una dalili, wakati huo huo unabeba unampatia mtu mwingine, ni njia rahisi sana kuambukizana, hata kama mko kwenye njia ya kujikinga, lakini katika hatua hiyo mnaweza kujikuta badala ya kujitibia mkajikuta mmeambukizana. Ndio.
Sawa. George wa Karatu anauliza, baada ya kujifukiza akahisi kuumwa na kichwa, je, afanye nini kama huduma ya kwanza?
Mara nyingi ukijifukiza unapoteza kiwango kikubwa cha maji mwilini, ambayo unaweza kwa mwingine unaweza ukajisikia kweli kuumwa na kichwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kama ukipata hiyo, tunakushauri tu unywe maji. Kunywa maji mengi, na hili ni msingi sana, hasa wale wanaojifukiza mwili mzima. Tunakushauri ukimaliza kujifukiza kunywa maji mengi, na usinywe maji ya baridi, kunywa maji ya uvuguvugu. Sawa, kwa sababu ukinywa maji ya baridi unalazimisha mwili, kwa sababu kumbuke kwamba pale ambapo unajifukiza unalazimisha mwili, unajitahidi kudhibiti kiwango cha joto cha mwili ikibaki kile kile. Sasa unapokuja tena kunywa maji ya baridi kabisa, unalazimisha mwili upambane tena kutengeneza joto lingine. Kwa hiyo kama unaweza, tunakushauri kabisa, ukijifukiza kimaliza, hakikisha, kwa sababu ulipoteza maji mengi, hasa hii ya kujifukiza mwili mzima, kunywa maji. Yeah, ili uweze kurudisha kiwango cha maji yaliyopotea. Usijifukize ukamaliza ukaendelea na maisha yako bila kunywa maji, kwa sababu mwili wako umepoteza maji. Kwa hiyo utajisikia kupata, inawezekana ndio unaweza kujikuta unaumwa kichwa kwa sababu tu maji yalipotea mengi, kwa hiyo mwili unahitaji maji sasa.
Kwa hiyo je, inashauriwa sasa kabla ya kujifukiza unywe maji ya kutosha?
Sasa ukinywa kabla, tunakushauri tu kwamba mfumo wako katika hali ya kawaida kabisa, kama maisha yetu ya kila siku, tunakushauri tu unywe maji kweli. Kunywa maji ni sehemu yako ya mfumo wako wa maisha kabisa. Unapokunywa maji mengi, maji yana faida nyingi sana mwilini. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye umezoea kunywa maji mengi, yana faida kwako. Lakini kama tumesema, kama umetokea umeingia kwenye hili zoezi la kujifukiza, muhimu ukimaliza, hasa la mwili mzima. Hii nyingine ya chai haina shida kwa sababu yale ni maji tu yameingia, tayari ni maji yameingia mwilini. Lakini kama hii ya kujifukiza, umetoa jasho jingi, kunywa maji.
Sawa. Kristiani Elimli wa Mlali anauliza, nikichukua majani yanayopaswa kujifukiza nikayachoma na kujifukiza moshi wake, je, nitakuwa sahihi?
Asante sana. Niseme hivi, tunasema utumie ukichemsha, unapochukua majani ukayachemsha, mara nyingi ni kwamba ni mvuke unaokuja.
Sasa ukichoma unakuja moshi, na nimesema majani yana mafuta ambayo tunaita ni essential oils. Sawa. Unapozipeleka kwenye joto kubwa la kiasi hicho, kinachotokea ni kwamba unafanya kitu ambacho ni kama vile unaharibu yale mafuta asili yake. Kwa hiyo unaweza kuwa unatengeneza kitu kingine kabisa ambacho kikakuletea madhara kwenye mwili wako. Kwa hiyo fuata tu ushauri ambao tunausema kwamba tumia njia ya kuchemsha, sio kuchoma.
Sio kuchoma.
Ndio.
Basi asante sana Mr. Mbunde kwa muda wako katika kipindi hiki cha Nini Corona.
Na mimi nashukuru kama watu wanapata elimu na wakafuata haya tunayosema, tunaamini yatawasaidia.
Na tunaamini wanayafuata, na ndio maana wanazidi kutuuliza maswali kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuhusiana na ugonjwa huu wa korona. Na sisi hatuchoki, tunakusihi endelea kutuuliza swali lolote linalohusiana na ugonjwa huu wa korona, na sisi kupitia kipindi hiki tutakupatia majibu yaliyo sahihi yatakayokufanya uishi bila hofu yoyote ya ugonjwa wa korona, lakini ukichukua tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya. Niliyekuwa nikikuendeshea kipindi hiki, jina langu ni Sofia Mgaza, na katika lugha ya alama alikuwepo Jonathan Livingstone. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na kwa heri.
Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua. Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho wakati nasubiri. Acha ni sanitize.